Lakini umri hauwaruhusu. Sasa huyu huwezi kusema ni mtakatifu, ila ni mstaafu, amepumzika, muda umeenda. Ndio maana unakuta kuna kazee, msichana akipita kanamwangalia, kanamsindikiza. Unasikia ako kazee kanasema, ingekuwa enzi zangu nilipokuwa kijana, yani huyu sasa, huyu ameokoka au nikatenda dhambi kamelitaya? Yani aka ni kamalaya kaliko staff, kanatamani kufanya umalaya, lakini umri unafanyaje? Au hauruhusu. Alilipa wifi imeisha, alilipa mega zimekata, internet haifanyi kazi. Kwa hiyo hawezi kusachi mafaili kwa sababu kifurushi. Nyie huku mnaita nini mtu akijiunga internet? Mkijiunga Airtel au nini ili upate internet mnasema nini? Mega. Kwa hiyo mega zake zimeisha. Kwa hiyo anatamani kusachi mafaili lakini mega zimekata. Sasa huyu huwezi kusema ni mtakatifu, hapana, ni kamaraya kamestaafu. Kwa hiyo kanabaki kanafanya dhambi ya umalaya kwa kutamani na kuwaza kichwani, lakini uwezo hana. Lakini vijana muna mega, muna internet, muna wifi, muna connection zote, mnaweza kusachi mafaili. Sasa ukiona huyu kijana ambaye ana uwezo wa kufanya hayo hafanyi, na kinachofanya sifanye ni kwa sababu neno liko ndani yake. Neno linamwambia hiki ni dhambi na kile ni dhambi, usifanye, na ametii na anasema siwezi kufanya mpaka nimeolewa. Hilo kanisa analosali linamlisha neno lililo sahihi. Amen. Kwa sababu ameshiba neno, hana kwashako. Mnaifahamu kwashako? Kwashako ni ile katoto kanakuwa na afya kana katumbo akaeleweki, pa kuweka kwenye kiti hamuna, ni frati, tumashavu hatujulikani kama maandazi au nini. Kwa hiyo kanaenda tunywele kama kalienda saruni, kumbe akakwenda. Kwa hiyo kako tu pale nge, kwa sababu kana afya mbovu, na afya mbovu inasababishwa na ukosefu wa nini? Wa chakula. Kwa hiyo kama vijana watakuwa na kwashako ya kiroho, maana yake wamekosa chakula cha kiroho kutoka kwenye madhabahu. Na utakajua ka kijana kenye kwashako ambako hakana afya ya kiroho, ndo ako ambako msichana akipita ng'ee, mwanaume akipita ng'ee, unajua tu aka kana kwashako ya kiroho. Umai kutuona tu binti twenye kwashako ya kiroho, picha zao mitandaoni, kanapiga tu picha kanaonyesha unajua tu hii aka kana kwashako. Kanapiga picha za nusu uchi, kanapiga picha za ajabu ajabu, unajua aka kana kwashako ya kiroho. Kuna twingine ni tuchumba lakini tuna kwashako. Yaani uchumba wao ni mwenye kwashako na mwenye kwashako wanaamua kuwa wachumba. Utajua tu uchumba huu una kwashako. Maswali yao, picha wanazotumiana za ajabu ajabu zinaonyesha hawa na kwashako. Wanaulizana maswali ya kishamba kabisa. Yaani usiku utasikia mtu anamuuliza umelala, alikwambia ni mlinzi. Pa kumuuliza melala, umekula? Sasa ulifikiri amefunga, amekwambia amefunga. Yaani ukiona una mchumba anakuuliza maswali ya umelala, umekula, umelalaje, sema tu Bwana Yesu.
Hiki kiumbe hiki nataka kuoa mwenye kwashako. Badala ya kukuuliza samaki siku hizi zinauzwaje, sijui mitumba, sijui biashara, anauliza umelalaje. Na twingine tupuzi tunatumiana mpaka picha za hovyo, alafu baadaye mnaachana, zile picha zinakutesa kwa sababu kimkasirisha anaziweka mtandaoni. Sisi Tanzania vijana wengi wamekunywa sumu, wengine wamejinyonga. Nilimwamini, unamwamini mtu ana miguu miwili? Yaani wewe, mwanadamu ni kiumbe. Nimesema kule kanisani, mwanadamu ni kiumbe akijawahi kuwa serious. Sasa ulianzaje kumwamini mtu? Hapana, aliniaminisha kama malaika. Malaika? Shetani alikuwa nani? Sasa hivi ni nani? Si alibadilika? Sasa kama mpaka malaika walio mbinguni wanabadilika, sembuse huyu anakula mihogo, huyu anayechoma mahindi hapa Goma, ndo unamwamini? Aliniaminisha picha sitapeleka mahali. Mwanadamu ni kama anga, hachelewi kubadilika. Leo mnapendana mpaka mkila epo, huyu anakata anampa mwenzake, mkinywa soda mnaanza moja nganga, usimalize nganga. Kuna siku anakuchukia. Nafuu hata keki ataiona mbolea kuliko wewe. Usimwamini mtu. Mnanisikia vijana? Hata kama mko kwenye uchumba, upendo uko kwenye piki, huwezi kujua mvua itanyesha, maporomoko yatatokea, mtajikuta mko chini. Yule uliyemwamini anakuona takataka. Viumbe hawa unamwamini. Ndio maana niliwaambia hata kipindi kile kwamba sio vizuri sana kumsomesha mchumba, kwa sababu mchumba sio mtoto wako. Huyo mchumba na wazazi. Akitaka umsomeshe, nilikwambia unafanyaje? Unampeleka Bible school akasome shule ya Biblia, ili hata kikwacha akamtumikie Mungu. Lakini unampeleka hizi university, sijui asomee ualimu, awe rubani, awe nani, alafu wewe mwenyewe umeishia sijui darasa la ngapi. Unasomesha mke wako anaenda university, wewe ulifika madarasa ya chini, unategemea akatoke kule juu aolewe na wewe mwana kijiji, wakati kule amekutana na wasomi wenzake wanapanga mipango ya kupata scholarship kwenda Ulaya. Wewe ndio unataka kuchonga mtumbwi mpya wa kuvua samaki, unategemea huyo mtu akoaolewe na wewe. Tashtuka tu, samahani, nimemwomba Bwana, Bwana ameniambia wewe sio. Kumbe amempata msomi mwenzake huko. Mwambie ukitaka nikusomeshe nikuoe kwanza, uwe mke. Unatoka nyumbani unaenda kusoma. Mchumba unalipa university, alafu baadaye anakuacha, unaanza kutafuta kamba ujinyonge, ujinga wako tu. Niliwaambia hata zawadi hizi usimpe kubwa, mpe tu zawadi tudogo tudogo, ili akikwacha aende kwa amani, kuliko unamnunulia gari wakati wewe hata baisikeli huna. Baadaye anakuacha, unaanza gari langu, nyumba yangu, mtaji wangu, sijui nini, ameenda. Wewe ulianzaje kupeleka vitu vya maana namna hiyo? Muulize, unataka kusuka nywele za shilingi ngapi? 50,000. Sikatai. Mimi nakupa 10,000. 40,000 kachukue kwa wazazi wako, kwa sababu sina uhakika na wewe kama utakuwa wa kwangu. Nikulipia 50, mama yangu mwenyewe simpeleki. Sijawahi kumpeleka saluni mama yangu, dada yangu, wadogo zangu, damu yangu. Wewe ndio nikupeleka 50 ambaye sina uhakika. Nakupa kidogo, zingine kaombe wazazi wako. Siku ukiamua kuniacha, nasema zile nimesamehe, maisha yanaendelea. Amen. Nilikuwa nawaandaa. Sasa ndio tuanze masomo sasa.
Kitabu barua ya Mtume Paulo alimwandikia Timotheo, mlango ule wa 4. Nimekwambia nitafundisha mambo matatu yatakayokusaidia kijana kufikia uzee mwema. Ufikie uzee mwema. Wazee wengi mnaowaona leo wanateseka. Wengine tunawasikitikia, lakini ukweli wanakula matunda ya ujinga wao. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kuna wazee wengi wako kwenye mavuno ya kile walichokipanda. Walipata pesa, walipata biashara, wengine walipata hata madini ya kutosha, lakini wakatumia pesa vibaya. Leo wanateseka, tunawaonea huruma, lakini ukweli wanavuna matunda ya kazi zao. Kwa hiyo ili wewe usifike huko, ndio maana tunakuandalia masomo haya. Amen. Haujafika hatua mbaya, unaweza ukajirekebisha ukaanza maisha. Msinione hivi mimi nafundisha hapa. Niliwahi kuwa kijana kama nyie. Tena kijana handsome, sio saizi nakaa kama nalia. Nilikuwa kijana. Kwa kijana handsome, na mimi napiga jinsi naondoka hivi. Na mimi nilikuwemo, naweka kitambaa hapa, alafu kinashuka namna hii kama nimealisha usiku kucha. Nilikuwemo. Lakini unanionaje leo? Nikitabasamu kama nalia, nikilia kama. Na mimi nilikuwa mtu. Na mbaya zaidi, ukishakuwa kijana huwaamini kama utazeeka. Mpaka ukiwaona wazee unasema hivi, huyu anazeekaje kizembe namna hii? Anazeekaje kijinga? Ndugu, utazeeka. Mwangalie jirani yako, mwambie Mugogo aliwahi kuwa kijana. Mwambie usimuone saizi anakaa kama analia, alikuwa kuwa kijana. Kijana kama wewe, lakini amezeeka. Amen. Kwa sitaki muingie kwenye matatizo ambayo wazee wenu mengine tunapitia. Sio kwa sababu Mungu hakutukumbuka, aliwahi kutukumbuka, ila hatukutumia nafasi ya kukumbukwa kwetu. Amen. Sasa tutakuwa na makundi matatu ya uchambuzi hapa. Nitachambua kijana na utakatifu, why utakatifu. Halafu nitachambua kijana na mahusiano. Najua ndio ugonjwa wenu. Wengi mnaamka asubuhi macho mekundu, umechati usiku kucha. Tuzungumze kidogo mahusiano, alafu tutagusa kidogo kijana na kazi. Amen. Mambo mangapi? Matatu. Sasa tunaanza na hilo la kwanza, kijana na utakatifu. Barua ya kwanza ya Paulo mtume kwa Timotheo, mlango wa 4, ule mstari wa 11 na 12. Wale mnaoandika unaweza ukaandika mpaka 16. Lakini mimi nisome mistari hiyo miwili. Barua ya kwanza ya Paulo kwa Timotheo mlango wa 4 mstari wa 11. Anasema, mambo haya uyaagize na kuyafundisha, mtu awaye yeyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Amen. Kwa nini Paulo alikuwa anamwandikia Timotheo? Kipindi hicho alikuwa kijana. Timotheo ni kati ya watumishi walioitwa wakiwa vijana. Lakini Paulo alikuwa anamtia moyo kwamba ili ujana wako uheshimike, anza wewe mwenyewe kujiheshimu. Kwa sababu heshima inatengenezwa. Heshima ina misingi yake. Ndio maana siku moja niwahi kuzungumza Tanzania, watu wengi wakapiga piga kelele sana. Nikawaambia duniani hakuna heshima ya bure. Kwa sababu kuna Kiswahili Tanzania utasikia heshima ni kitu cha bure. Mheshimu mtu, heshima kitu cha bure. Mimi nimefanya utafiti, sijawahi kuiona heshima ya bure. Heshima zote zina gharama. Lazima ugharamie. Lazima kuna mahali ujinyime. Mnamuona, namtolea mifano mara kwa mara kwa sababu ndio mwenyeji wangu. Mzee wangu, hebu simama.
Huyu mzee ana heshima zake, si ndio? Ana heshima zake hapa mjini. Yaani ukitaja watu wenye heshima hapa mjini na yeye yumo. Lakini hiyo heshima haikuja hivi hivi. Ameigharamia kaba. Ameigharamia, amejinyima, amefanya nini? Ndio leo hii tunamheshimu. Haikuja hivi, hakupigiwa kura. Ni gharama. Ndio maana nilikuwa nawaambia Tanzania, kama mzee huna hela, watoto wako wanasoma shule za kawaida, usitarajie watoto wako watakuita dadi, utaitwa baba. Wanaoita dadi ni wale wanaosafiri na mabasi ya njano zimeandikwa school bus, wanapelekwa na kurudisha. Ndio wakitoka shule, dad, mom, how are you dad, mom. Lakini wewe ambaye watoto wako wanaenda hizi za kupishana na mabodaboda nani kwenda shule, wakirudi usitegemee dad, utaitwa papa. Wewe ukiona watoto wako wanakuita papa, tafuta hela. Tafuta hela. Lakini tutoto tote ambacho tumesoma soma, tuko international, tuko wapi, tunasomea Sauzi, sijui tuko Kenya, tuko wapi, kakirudi lazima kanarudi na heshima. Lakini ile heshima umegharamia. Amen. Heshima yote ni gharama. Ukiona watu wanamheshimu kijana, ujue amejitunza, amejiheshimu yeye mwenyewe. Ukijiheshimu wewe, ukatumia gharama ya kucontrol hisia zako na akili zako, ukaamua kusema pana, mimi ninaamua kujipa hadhi, heshima, ndio na watu watakuheshimu. Lakini ukiona watu wanakudharau, umetangulia wewe kujidharaulisha. Amen. Hebu niambie, kuna mtu anaweza akamheshimu binti ambaye amefanyika uwanja wa mazoezi ya Goma? Kabinti akajui kukataa. Yaani kila kijana akisema naku, kanamalizia penda. Kijana akianza tu ai, kanamaliza love you. Hivi kweli huyo kijana, kuna vijana watamheshimu kweli? Kwa sababu vijana hawa mnaowaona hawa wanaume na wenyewe wana vikao vyao, wanakaaga. Anasema nimekaa muda mrefu sijakutana mwanamke. Asa, kwani wameenda wapi? Yani wanasema fulani. Ndio unakuta tu vijana twingi tunakufuatafuata. Unafikiria I'm beautiful. Hapana. Wewe ni mteremko, ni uwanja wa mazoezi. Vijana wanakuja kufanya mazoezi kwako. Kwa unasema yani hapa Goma mimi ndo nafuatiliwa sana. Yani nikipita huku yani mpaka naona usumbufu. Yani uzuri huu umenigharimu. Uzuri. Hakuna cha uzuri, wameambiana kwamba kama huna hela, hujui kusema, mteremko huu. Wakapeana na namba zako. Ndio maana unajiuliza, mbona huyu ananipigia, nani alimpa namba? Walipeana. Yule uliyetembea akakukabidhi kwa mwingine na mwingine anakukabidhi. Kwa hiyo wanakupiga kama mpira wa kona. Sasa unategemea watakuheshimu? Unategemea watakuoa? Ili ufikie level binti ya kuolewa, lazima utangulie kujiheshimu wewe. Ujiweke kwenye supermarket. Kuna maduka hapa ya supermarket. Hivi unaweza ukaingia supermarket kumuuliza muuzaji, haya maziwa ya Mugando yananogaje? Wanakuambia ni ya Mgando, nunua utaenda. Sasa siwezi kununua mpaka nione yananogaje. Kwa hiyo ulitakaje? Nifungulie nionje. Unaweza kuonja maziwa supermarket? Kwa nini? Yamejiweka standard yako supermarket. Kwa hiyo binti, jiweke kwenye supermarket ya Yesu Kristo, uwe wa thamani. Kijana naye kutaka akununue, mchungaji aweke sahihi, akupeleke nyumbani, akanywe nyumbani. Lakini haya mambo ya kunywa kwenye majumba hayajaisha.
Unapelekwa kila loji, kuna tubinti kila mahali kakipita, wifi inashika kwenye simu yake, maana kila hoteli inamjua, anajua na vitanda vimekaa namna gani. Ah, twende hapo. Hapana, hivyo vitanda vina kelele. Unajua tu kabisa huyu humu ameenda mara nyingi. Kwa sababu gani? Hujajiweka kwenye standard. Jiheshimu. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, mtu asiudharau ujana wako. Watakosaje kuudharau kama wewe mwenyewe umejidharau? Nilitoa mfano mahali fulani nikasema usiwe maziwa ya kwenye masoko. Hivi kuna masoko huko vijijini huko ambayo wanauza vitu. Sasa sisi tulikuwa tunaenda kwenye hayo masoko, tunaenda sehemu wanauza maziwa. Hatuna hela, lakini tunataka tukanywe ya bure. Unafika hapo umeshika jagi, mnafahamu majagi? Unashika jagi, unamuuliza mama, maziwa ni mazuri? Mazuri mwanangu, nionje. Anakupimia kidogo, unakunywa. Na wewe anakupimia, na wewe, mpaka umalize tu plastiki 20. Tumbo limefanyaje? Limejaa. Unarudi nyumbani tumbo linalia mgbe, mgbe, mgbe. Maziwa ya kuonja. Tukawa tunaenda tuna mwisho wale wa mama wakatusoma. Wakituona sasa, hey, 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 wewe sio mnunuaji, wewe ni muonjaji, kwenda. Unaenda hapo kwenda. Mwisho mnarudi hamuja kunywa. Kwa hiyo mabinti zangu, nimeanza na mabinti. Mabinti, ili usidharauliwe, hawa vijana wengi hawa ni waonjaji. Zione hata sura zao zimekaeje, mkao wa kuonja. Ni waonjaji, sio waoaji, waonjaji kabisa. Sasa ukiruhusu kamwonjesha mmoja, mwingine anakuja. Mwisho plastiki ya maziwa yote yataisha kwa kuonjesha. Anakuja mteja wa kununua, maziwa yameisha, wamemaliza waonjaji. Mnanisikia mabinti? Hebu jiweke kwenye thamani. Ndio maana mnapiga simu, mchungaji niombee, kila mchumba ananiacha, kila mchumba ananiacha. Unamuuliza wamekuachaje? Unawaonjesha. Wanasemaga nisipowapa hawatanioa. Uliwahi kuona wapi wewe? Wanaume, ngoja nikupe siri we binti, uone msimamo. Usipokubali mimi sikuoi, mwambie sawa, nenda kwa amani. Mimi nataka atakaye nioa. Paulo anasema msiwake tamaa, mkiwaka muoe. Sasa kama unawaka nioe. Kwani unavyoniona mimi ni mtoto kwamba unanisubiri nikue niote mapembe? Mimi niko tayari, leta mahali kwa wazazi, twende kanisa, wafunge, tunaenda. Unataka unipeleke roji? Kwani kule nimekwambia ndio kwa wazazi wangu? Au roji ni kwa wazazi wako? Koma naye ndo anajua huyu ana msimamo. Ukimkubalia anasema kama amenikubalia mimi, anakubaliana na wengine. Amen. Mnanisikia? Mabinti mko hapa? Mbona mmenyamaza? Umeonjesha nini? Au kuna watu wameonja onja? Na waonjaji wengine inawezekana yuko hapa anakuangalia kwamba pastor, mimi ndio muonjaji wake. Tukitoka hapa mwambie Mugogo amenikataza, mwizi jambazi wewe, kunioa huoi. Unakuja tu na kijagi chako kuchota maziwa, unachota maziwa. Alafu kimaliza mimi nitauza nini? Mnanisikia? Mtu mmoja aliniambia, mchungaji, punguza maneno, unaongea maneno makali sana. Nikasema wanaonilazimisha ni vichwa vya vijana. Hebu angalia kichwa cha kijana huyo, ndio wa kumuongelea maneno rahisi. Angalia tu kichwa chake. Hivyo vichwa vinataka nyundo.
Kabisa. Kuna tubinti ukikaongelesha polepole akata kuelewa, kanataka maneno makali ili kakitoka hapa kawe kamebadilika, thamani yake irudi. Kwa mabinti jiheshimu, kwa sababu kuna vijana hao wanaosema kwani nikionja tu kuna shida gani? Tutaoana. Wengine ni maRonaldo, ni maMessi, wana mashuti hao. Shuti moja tu la tunasherekea mwaka mpya, waya. Shuti moja la Krismasi, waya. Shuti moja sio ya sherehe gani, waya. Ndio maana nawaambiaga msifikiri mabinti wengi ambao wamezaa watoto nje ni malaya. Sio malaya. Mara moja alikutana na Ronaldo. Ronaldo akatandika shuti, waya. Kwa watu wanaanza kusema, oh, huyu binti ni malaya, amezaa nje. Kwa taarifa yako, malaya hawafungwi na Ronaldo. Malaya wanajua kudefense, wanajua kulinda magoli yao. Lakini hawa ambao wanasema mara moja, hajui hata wanazuiaje. Ronaldo anaachia shuti. Shangaa tu anaanza kula malimau, ndimu, anatafuna udongo. Alikutana na Ronaldo. Unaocheza vijana hawa maMessi hawa. Hey. Hasa ndio watu wanasema, oh, huyu ni malaya, hata siwezi kumuoa kwa sababu ana mtoto mmoja. Ni siku moja niliwaambia, bora huyo dada aliyezaa mtoto kuliko huyo dada ambaye hana mtoto ila ni mama mfiwa. Amefiwa na watoto wengi. Si bora huyo amekuonyesha kwamba na kahofu ka Mungu, alitenda dhambi moja ya Ronaldo, lakini ya pili hakutaka, akalea mimba, akazaa mtoto, amelea mtoto, hata watoto wako watakuwa salama kuliko huyu ambaye hana mtoto lakini amemaliza mayai yote. Ni hatari. Mnanisikia vijana? Unajisifia, oh, mimi nimemuoa ambaye hana mtoto. Hey. Kwani ulipofika ulikuta mlango upo? Si uliona mlango wa garage? Maroli yalipita, bajaji, baiskeli, alafu unajivuna ulioa hana mtoto. Bora mwenye mtoto, yawezekana alikutana na shuti moja tu la Ronaldo. Mnabadilika sura, mmejileta wenyewe. Hivi mlifikiaga Pst Mugogo ni yule kwenye mitandao mnakutana na tukripu tudogo tudogo. Leo nakupa full dose. TikTok mnakutana na tupande tuna dakika moja, dakika mbili kamepita. Leo hakuna cha dakika moja, ni masaa. Lazima nikunyoshe. Kama hutanyoka leo umerogwa. Na mimi siwezi kusaidia waliorogwa. Labda tuwaombee. Amen. Kwa mmenielewa mabinti? Jiweke supermarket ya kiroho. Sio mtu wa kuonjwa onjwa ovyo, hapana. Jitunze. Anayekutaka akubebe, akuweke kwenye tule tutoroli twa supermarket, tukapu. Unabebwa hapa, tunakuchangia, unaenda kwako, umevaa uko vizuri. Lakini hii ya kujirahisisha, wewe ndio unakuwa msaada wa watu wa Goma hapa, ndio mtuliza mawimbi. Vijana walio na mawazo wanakuja kupumzika kwako. Ni mti wenye kivuli. Kila ukiitwa geto, simu moja tu, unakosea mpaka kuvaa viatu, cha kushoto unaweka kulia, kulia, unakimbilia kwa mwanaume. Wengine mnajilipia mpaka boda boda ili umuwai. Unakimbilia wapi? Hiyo dhambi itakumaliza. Amen. Kwa ndio maana tunasema kijana wa Kikristo anapaswa kuishi maisha matakatifu. Kwa nini? Future yake hatateseka. Maona kuna wamama wengi ambao walishazaa baadaye wakaolewa, mwanaume anamwadhibu kila siku kwa dhambi ile. Asipopika chakula, si ulikuwa unamuwaza yule.
Asipofua nguo, zingekuwa za yule ungefua. Sasa yani wimbo ni ule ule. Sasa nyie ambao bado mmejitunza bado, hebu jitunze. Na inawezekana maneno nayoongea ni ya kinabii. Kuna kabinti ulipangana na mtu leo jioni, unasubiri shuti la Ronaldo. Mnanisikia? We binti, cancel. Hivi ninavyoongea, chukua simu kimya kimya, mwambie siji, mwambie afungwi mtu hapa, Mugogo amenishitua. Amen. Na mimi kila neno ninalolisema alinitoki kwa bahati mbaya, ni unabii wa mtu. Mtu mmoja aliwahi kuniambia, we babu utakuwa mchawi. Nikasema kwa nini? Unaongea vitu utafikiri yani umefika nyumbani unanijua, lakini umechambua familia yangu. Kaambia hapana. Mungu ananipa kitu kulingana na maisha ya watu walioko hapo. Sasa kwa mfano, we binti, si ulipanga leo jioni? Nani ameniambia? Nenda, wanakufunga leo. Na utajaribu kutoa hazitatoka, kwa sababu nimekuonya nikiwa madhabahuni na hujasikia. Utameza vidonge na vidonge, mimba haitatoka. Utabadilisha madaktari na madaktari. Hii mimba nitaishikilia kwa jina la Yesu. Ako katoto mpaka katoke, kawe ushuhuda wa hii semina kwamba nilikuonya. Amen. Utaenda. Kwa hiyo mabinti, jichunge kwa maisha yako ya baadaye. Ishi maisha matakatifu sasa. Wakati mwingine ukiona moyo unataka kumkubali malaya, ujue mume wako ambaye Mungu amekuandalia yuko karibu. Kwa sababu unapotaka kukata tamaa ni wakati ambao mume wako anakaribia. Sasa hivi unasema, oh, mimi wanaume ni shida, kwa yeyote atakayekutana naye na sawa, lakini utapoteza mume wako wa kweli kwa sababu ya hiyo mitumba used, mimume ya watu. Limeshindwa kutunza mke wako ndio likutunze wewe. Mwanaume akikutafuta anakugharamia vyovyote. Ukisema simu ya iPhone atakununulia. Ne, atakununulia. Akisha kuharibia maisha anakutupa. Ukaolewe na hiyo iPhone. So jitunze. Tukirudi upande wa wakaka, kuna tukaka ni tukrokodailo, ni tumamba, kazi yao ni uharibifu. Lakini nataka nikwambie uharibifu wako utakuja kukukosti mbele ya safari. Ngoja niwaambie siri. Vijana wengi mko hapa, hamjui kesho mtakuwa kina nani. Mnanisikia? Vijana mlioko hapa, hujui kesho utakuwa nani. Wewe unajiona hivi, unapambana na life, unapambana na biashara, mambo ina, hujui mbele kuna mlango utatoboa tu pa, utajikuta kwenye ulimwengu mwingine. Utajikuta umekuwa mtu mkubwa. Kuna wengine hapa mtakuwa mabishop, wengine mtakuwa wachungaji, wengine mtakuwa wahubiri wakubwa kama kuliko sisi ambao tunahubiri sasa. Wengine Mungu atawainua mtakuwa waimbaji wa viwango vya kimataifa. Sasa hebu niambie, Mungu anakuinua, halafu kabla ya kuinuka ulizalisha vibinti ovyo ovyo. Hiki umekipa mimba umekataa, hiki umekipa mimba umekataa. Sasa ghafla unainuliwa juu, vitoto vimezaliwa huko. Ulipiga mashuti ya kina Ronaldo yakajibu. Na shetani alivyo mjinga, sijui shetani sijui Mungu, tutoto tote twakuiba kana kwa copyright na baba, kiasi kwamba hata kikakataa watu wasa. Unajua hawa mama hawa wakati mwingine wanageuka kuwa photocopy machine, wanakuwa mashine za kutolea kopi.
Anakutoa kopi. Mi kuna watoto wangu wengine naangalia, hey, huyu si ni mimi huyu? Yaani mke wangu amenizaa mara ya pili. Kwa nini? Usije ukakakataa. Na ndio maana tutoto twingi tusu